Angel faces, angel, angel faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti tofauti. Sura inaweza kuwa ya upole, matendo tofauti tofauti. Angel, angel faces, angel, angel faces, angel, angel faces, angel, angel faces.
Mbona mapema leo hivi? Au ndo namwaza Alfred?
Yaani naomba, niko chini ya miguu yako. Kama bado unahitaji kuwa na mawasiliano na mimi ndani ya hii nyumba, naomba usitaje tena hilo jina.
Lakini mimi nampenda.
Wewe unajua kupenda wewe? Unajua mapenzi kuliko mimi? Ninachotaka Jennifer unielewe. Utumie uzuri wako ukakupa mafanikio.
It's okay, lakini mbona kama mapema sana? Baby, kwani una haraka ya kuondoka?
Ah, no, mimi bado nipo na hata mkihitaji vinywaji ataongezeni yule mhudumu.
Ni yule mteja wangu pale ameniagiza niwaleteni vinywaji.
Mrudishie, mwambie tunashukuru sana, ila tumekuja hapa tutajihudumia wenyewe, sawa?
Labda itakuwa nawafahamu.
Nakuuliza, umefanikiwa kumshawishi yule dada? Maana hatoki humu ndani bila kuwa na mtu.
Boss, huyu ni nani? Na unataka kuniambia nini kuhusu huyu?
Huyu ni mtoto wangu pekee. Ninampenda sana.
Habari zenu?
Salama, habari?
Nzuri.
Wewe umejuaje tuko hapa?
Jennifer kanielekeza kama mko hapa.
Ah. Haya, karibia. Ametoka lakini ameenda toilet.
Nimewasiliana naye nilipofika hapa. Kaniambia kama yuko toilet.
Suit yourself then.
Thank you.
Oh, you made it. Hi, darling. Hi.
Hi again.
So, why? Jamani, msiniangalie hivyo. What is it? Okay. Anyway, najua nimewatoa nyumbani, nikawaleta out. Dhumuni lilikuwa ni kuwatambulisha rasmi kwamba huyu ni shemeji yenu. Me and him are currently dating. So as family, niliona ni muhimu na nyie pia mkifahamu.
Okay.
Baby, hawa ni colleagues wangu, nafanya nao kazi, lakini pia naishi nao.
Yes.
So kwangu mimi ni familia yangu. Yeah. So unfortunately, mi na baby wangu tuna sehemu tunataka kwenda, lakini if you need to drink or eat anything, you can order na the bill will be taken care of.
Are you serious? Jennifer, ingekuwa ni kula na kunywa tungeweza kula na kunywa nyumbani. Umetutoa nyumbani umetuleta hapa and you guys you're leaving. Sasa what's the point?
Suzy. Suzy.
No, what's the point of being here?
The point ni kwamba nilikuwa nataka kuwatambulisha officially kwamba I'm in a relationship, I'm dating someone. And as family, I felt the need kufanya hivyo. Is it a bad thing? No, it's not a bad thing. So why are you guys complaining and bringing all the fuss?
Jennifer, are you serious?
Yes, I am. Jamani, ni nini kwani malalamiko tena? Baby, naomba twende.
Haya sasa kipenzi, na wewe uache kumwaza huyo Alfred, sio wako tena.
Sonia, hilo nitalizingatia endapo na wewe ukinieleza kinachokufanya kila siku endayo kwa Mungu unawaza. Unawaza vitu gani? Wewe dawa yako nawe ni kukimbia. Yes.
Basi yaishe.
Basi kitu gani? Basi kitu gani?
Yaishe, yaishe, twende kazini.
Hey, you guys. Hi. You good? Not with those faces, okay? Ndio, sio kwa macho hayo. Come on, guys. Bwana, wote ni watu wazima. Tusianze kuulizana maswali. Ndio, sitaki maswali.
Hamna hata mwenye swali hapa. Na sio tu maswali. Sisi wenyewe hatuhitaji hivyo unavyoshushwa kila siku endayo kwa Mungu. Ni unashushwa tu, mwisho wa siku what we need is
Ring, baby girl.
Hopefully, someday, we'll see what we can do about it.
Natalia, nisikilize kwanza.
Mimi ndo kusikilizwa hapa Rafael, na sio wewe. Umeniumiza sana.
Ndio maana Natalia nataka nijieleze mpenzi wangu, naomba.
Sitaki kusikia maelekezo yoyote kutoka kwako. Ulichokifanya nimekiona na nimekielewa. Kwa sasa nachotaka kujua kama wewe ni mwanaume kweli au sio.
Natalia, nitafanya chochote kile kwa ajili yako. Wewe niambie chochote tu nifanye. Kwa ajili yako nitafanya Natalia.
Kwa ajili yangu au kwa ajili ya kazi? Kwa mkweli.
Nafanya kwa ajili yako Natalia, kwa sababu ukienda kumwambia baba yako hivi vitu, mimi nitakuwa nimefukuzwa hadi kazi. Siwezi kupoteza kazi hapa mjini, naishi kwa sababu ya hapa ofisini.
Baba bado hajajua. Nilikuja kwako ili kukwambia kwamba mimi nina ujauzito.
Jesus Christ, unasema?
Umenisikia vizuri sana Rafael. Nina ujauzito wako. Nilikuwa nasubiri msimamo wako tu ili nikamwambie baba. Kwa sasa wanaofahamu ukweli ni mimi, wewe, binamu na shangazi yangu. Na kwa sasa msimamo wako ndio unaoshikilia ajira yako. Mengine siwezi kuingia kwenye mawazo ya baba. Unajua kabisa nileta shule kwa ajili yako. So, nikamwambia baba ukweli au nisimwambie?
Natalia, nakuomba, nakuomba sana, usimwambie baba yako chochote kile. Natalia, please, naomba msamaha mpenzi wangu, nakuomba, naomba msamaha, nakuomba.
Msamaha una nafasi kwa sasa kwenye maongezi yetu.
Please.
Nataka kujua msimamo wako tu. Nimwambie baba au nisimwambie?
Don't tell your father. Don't. I begging you. Don't tell your father. Natalia, tutalimaliza mimi na wewe mpenzi wangu.
Kwa maana
You know that I love you so much. Nakuomba nisamehe mpaka nimekupigia goti kweli. Unashindwa kunielewa.
Samahani Dr. Susan. Afadhali nimekuona. Samahani, naomba msaada wako.
Nini? Alafu nimekuona chini unakimbizana na mgonjwa. Ni nani yule?
Mume wa Miss Margaret amepata ajali, yani hali yake ni mbaya sana.
Miss Margaret ana mume?
Dokta, ana mume na yule mume wake ndio familia yake iliyopo. Hivi ninavyokuambia Miss Margaret yuko hoi, amepoteza fahamu na yeye pia.
Maskini, kumbe ana upendo mpaka anapoteza fahamu.
Ya upendo anao dokta, naomba tu unisaidie.
Twende.
Na kabla sijasafiri nataka kuongea na wewe Rafael. Mama, naomba nipishe kidogo, nataka kuongea na wewe.
Yes, Dad. Okay, so kama tulivyokubaliana, mimi nitakuwa kwa shangazi mpaka utakaporudi safarini.
Hilo limepita mama, eh? Wewe nenda fanya kile unachojisikia kufanya. Sawa sawa mwanangu. Lakini sasa hivi naomba nipishe. Nina faragha kidogo na wewe.
Okay, Dad, nimekuelewa.
Okay.
Yes boss.
Pamoja na kwamba nimeonyesha kuridhika na kile mlichoongea na Natalia, lakini nataka nikwambie kwamba yule ni binti yangu na ninampenda, na binti yangu wa pekee kabisa.
Ulishaniambia boss na nalielewa hilo.
Usinikatishe. Acha nizungumze mpaka nimalize. Nataka uniambie mmeongea kitu gani mlipokwenda pale nje. Tena usinidanganye, naomba niambie ukweli.
Kiukweli Natalia ana vitu vyake binafsi ambavyo alishindwa kuongea na wewe moja kwa moja. Alihisi akiongea na mimi kama kaka yake naweza kumuelewa.
Enjoy your faces. Enjoy your faces.
Anakuchukulia kama kaka yake,
Yes, yeye ndio alivyosema boss.
na mimi nimekusikia ukisema hivyo, lakini Ulipoingia humu ndani na kukutambulisha ulishangaa. Hii ilinipa picha. Je, unamjua ama ulikuwa hujui kama huyu ni binti yangu? Hem, niambie, hili ni ya kweli ama la uongo?
Kiukweli bosi, Natalia namfahamu kwa kupitia sister wangu, ni marafiki wakubwa sana. Na jinsi anavyoniheshimu dada yangu ndivyo Natalia anavyoniheshimu, ndio maana tumezoeana. Na alikuwa huru kunieleza matatizo yake.
Okay, mimi nakuamini, lakini nakupa kama angalizo. Cheza na mimi, cheza hata na hizi ndevu zangu, lakini usicheze na binti yangu hata mara moja. Na ukitaka kunijua kama mimi sio mtu mzuri, cheza na binti yangu utaona. Mimi namiliki bastola na sina sehemu ya kulengea shabaha. Sasa uangalie, usije ukawa wewe kilengeo cha shabaha. Sitaki ucheze na binti yangu. You are free to go. Mwambie Natalia nampitia hapo ili niweze kumpeleka nyumbani.
Bosi, kama itakupendeza, naomba mimi nimpeleke Natalia kokote anapokwenda, kwa sababu wewe una vitu vingi vya kujiandaa na safari. Samahani lakini.
Okay.
Okay, shukrani.
Yes, Chief. Nimepokea simu ya mtu nisiyemjua ikidai kuwa anahitajika hapa kwako. Vipi, kuna ratiba tena ya kukesha?
Hakuna kitu kama hicho. Hebu keti. Dr. Susan, kuna mabadiliko kidogo yatatokea soon. Hivi karibuni nitakwenda nje kimasomo, like wiki mbili tatu hivi zijazo nitasafiri. Kwa hiyo hapa atakuja dokta mwingine, lakini swala la maamuzi madaraka itaendelea kutoka kule wizarani.
Chief, kwa nini lakini? I mean, sina maana mbaya kuuliza, lakini kwa inavyoonekana kila mtu yuko happy na uwepo wako hapa.
Very true, lakini ni majukumu tu. Lakini silo nilokuitia hapa. Nimekuita kujua utayari wako kuhusu swala la utayari wako kuongozwa na watu wengine. Kama hautakuwa tayari, basi niangalie namna gani na mahala gani pa kupanga.
Chief, wewe ukisema huna imani na mimi, sitakuwa na cha kujitetea.
No, I don't mean that.
At all. Lakini kama unaona nafaa, niko sahihi, niko imara, niko mahiri, then wewe ndo utajua wapi pa kunipanga. It's okay, I'm okay.
Nimekuelewa sana Dr. Suzana. Ila ili uanze kuyazoea mazingira, inabidi uende kuko ufanye kazi nao, ujue vitu vingi. Wakati mimi naendelea kujiandaa, namba yangu ya simu naijua. Just call me. Yeah, tuelekezane na tuambiane chochote. Nenda chumba namba 5. Nakutakia kila la heri.
Natalia, sijui hata nianzie wapi kwa kuongea, kwa sababu toka ulivyoniambia ile sentence najihisi kama niko kwenye giza.
Wewe anzia popote unapotaka kuanzia, ila ujue kabisa kwamba mimi sasa hivi ni dereva wa maisha yako. Yaani ninachokisema mimi ndio wewe inabidi ukifuate.
Natalia, hiyo kwangu itakuwa kama punishment. Kwa nini unataka tuishi hivyo?
Ulichonifanyia kwa kilugha chenu mnahitaji. Hii ni sawasawa na uchezaji kugongana uwanjani. Mpira mwanzo ulikuwa kwako, sasa hizi umerudi kwangu. Niache nicheze ni utakavyo.
Kiukweli kabisa mimi swala la mimba Natalia sikujipanga nalo, limekuja ghafla sana. Sijui tunafanya nini.
Kama akili yako ilikuwa inakushawishi kuniambia nitoe mimba, fikiria upya, akili yako imekudanganya. Kama ni gari ndo kwanza limetia kasi, sasa hizi wewe fikiria tu maneno ya kumwambia bosi wako. Yaani ukijivuruga tu utajua hujui.
Mbona niambia unataka tufanye nini?
Hilo ndo nilitegemea ungeanza nalo. Nachokitaka Mwache yule mwanamke wako. Alafu mengine nitakwambia baadaye. Mwache leo leo, una ushahidi na utaka.
Oh, Dr. Susan,
You. Ni wewe.
unamaanisha nini kusema ni wewe?
Nimeambiwa nije niripoti humu ndani. Kumbe naletwa kwako.
Ya, Dr. Susan, hii ni kazi, lazima ufuate taratibu na kanuni. Unajua sehemu ya kazi, unaweza kufanya kazi na mtu usiompenda, lakini unapaswa ufanye naye kazi tu. Natambua sisi tunatafuta mkate wa kila siku. Ni mimi, labda ulikuwa na kitu gani au una shida gani nikusaidia?
Umeongea vizuri sana kuwa na utaratibu wa kazi, na kama ilivyo ni kazi. Nataka kujua kama kuna kazi yoyote ili nifanye.
Oh, naomba nikukumbatia nikupongeze.
Kama ulitaka kuteka advantage juu ya hilo, imeshindikana. Mimi sio mtu wa type hiyo. Nataka kujua kama kuna utaratibu wowote wa kikazi uliobadilika ili nikafanye. Kama hakuna, Ken, sina muda wa kupoteza kukaa hapa.
Dr. Susan, niko nakufanyia surprise. Tunajua sehemu ya kazi wakati mwingine kama ufanyia surprise, sina maana nyingine na sina maana mbaya.
Thank you.
Okay? Basi naomba nisikilize. Sasa nachokuomba kitu kimoja, naomba uwe makini sana, upitie wodi zote na wale wagonjwa wote uliopokea wewe, naomba uwahudumie, hasa wale wenye hali mbaya. Kazi njema.
Fadhali nimekuona mume wangu.
Na saizi kwanza.
Nzuri. Nataka nikwambie kuhusu maudhi ya mtoto wako humu ndani. Maana kila nikizungumza naonekana mimi nina roho mbaya.
Hizo habari zako mimi nimeshazichoka. Kila siku nasikiliza habari hizo hizo. Mimi nimekuja hapa kwa lengo hili moja, tunachukua mizigo yangu na kwenda airport. Ndani ya masaa mawili natakiwa kuwa nimeshasafiri. Sawa sawa? Hayo maneno yako nimeshachoka.
Hapa ni kumbwatukia tu ajue binti yake ana mimba. Ajiandae kulea mjukuu. Sikamlea kama yai. Faida ameshaipata, lazima nimchane live, wanasema vijana.
Halo. Nakuja sasa hivi, nakuja sasa hivi ndugu yangu. Wewe endelea kunisubiri hapo bwana. Ningoje bwana, mimi nakuja sasa hivi hapo.
Mume wangu, hata kama unasafiri, lazima ujue kinachoendelea humu ndani. Na unapoenda hiyo safari yako, ujiandae kabisa, maana yajayo yanafurahisha.
Halo. Ndani ya dakika 20 nakuja, wewe endelea kuningoja. Nimekwambia nakuja sasa hivi bwana.
Mshenzi huyu ana bahati. Kwani unaenda mbinguni hurudi tena? Safiri, lakini ukirudi tu utakutana nalo.
Margaret, simuoni mgonjwa wangu Mr. Mkamba. Atakuwa ameenda wapi?
Dr. Ken amemruhusu. Ameondoka na familia yake muda sio mrefu.
Kapewa ruhusa hao? Na familia yake kivipi?
Hao si familia yake ambayo imemleta hapa. Ile familia iliyomleta hapa ndio imemchukua imeondoka naye.
Na wewe niliambiwa umezimia. Mbona uko hapa?
Kwani watu wakizimia hawazinduki? Nilizimia, nimerudi kwenye fahamu zangu. Naendelea na kazi, kuna tatizo lolote?
Enjoy your faces. Enjoy your faces.
Haya sasa, kilichokufanya umwamini zaidi mtu uliyekutana naye siku moja tu kuliko sisi tunaoishi pamoja miaka yote ni nini?
Binafsi nimeshangaa sana. Kumbe unaishi na sisi siku zote hizo alafu huna imani na sisi. Imenisikitisha sana.
Umeona sasa?
Na ndio mjue Yote niliokuwa nawaambieni muyaweke akilini. Hivi Mr. Mkamba, unatuchukuliaje kwa mfano? Walinzi wa nyumba yako au wapangaji tunaokupikia kila siku?
Hivi kitendo cha kunitoa pale hospitali nadhani kinaweza kunifanya nibadili msimamo wangu? Mnajidanganya. Siwezi kuwa na imani na nyinyi hata kidogo, na kila mtu ameona sikuwa nataka kutoka pale. Kwanza, kwa nini mmenitoa?
Kwa sababu nilikuwa nataka uone umuhimu wetu, lakini pia hizo akili zako ziweze kurudi vizuri. Halafu utambue kwamba sisi ndio familia pekee iliyobaki ya kwako. Hakuna ndugu yoyote anayekufahamu.
Kwani Mr. Mkamba, sisi tumekukosea nini haswa kiasi cha kwamba mpaka unatuchukia kiasi hiki? Mbona sisi hatuna chuki na wewe?
Nyinyi ni chui kwenye ngozi ya kondoo. Sura zenu kwa nje, mtu akiwatizama hivi anaweza kudhani ni watu kweli, lakini ukweli naujua mimi. Mimi sio mjinga kuchukia mtu bila sababu. Alafu
Tafadhali usitupigie kelele. Kaa hapo tukudumie.
Enjoy your faces. Enjoy your